Hiyo ndio tunaita women empowerment.
Kwa kifupi tu.
Women empowerment ni kupatia, najaribu kutafsiri na Swahili, ni kupatia wanawake sauti waweze kujiongea, waweze kusema, kujieleza mashida yao, wasikike na waweze kupigania ndio waweze kukuwa na stand in the society.
Kujieleza.
So katika women empowerment, nikiangalia for example Kenya and our culture, utakuta I will speak a lot of agriculture because I'm experienced in agriculture. Utakuta mwanamke katika household ni ataenda kukamua asubuhi, lakini hatapata hiyo pesa ikikuja. Na ukiamua kukuja kuambia huyo mwanamke apiganie hiyo pesa, italeta shida katika hiyo familia. So kama wataalamu tuna advise to introduce other means of making an income in that house. For example, kama chicken. Chicken utakuta wanaume wengi, jinsia ya kiume, hiyo pesa ikikuja inasema hiyo ni ya mama. So those are the measures tuna introduce that are acceptable in a society na hazitaleta conflict na familia zinaweza kuishi pamoja, at the same time wanaweza kupigana na climate change.